Usiku wa kisasi, wa kisasi.
Samsoni alikuwa ni mwenye nguvu sana. Samsoni alikuwa hodari mno, alikuwa na uwezo wa kupigana na zaidi ya jeshi la watu 300, 2,000, akalishinda lote, yeye yuko peke yake. Nguvu za ajabu sana hizo. Aliitwa kwa ajili ya ukombozi wa Israeli dhidi ya watesi wao wa Filisti. Unanielewa? Unajifunza ni mtu aliyekuwa na nguvu za ajabu. Kusudi alilopewa na Mungu lilikuwa ni kuhakikisha anaachilia ukombozi kwa njia ya mapigano. Mungu wetu anaweza kampa mtu kusudi la kuachilia ukombozi kwa njia ya kuhubiri. Mungu wetu anaweza kampa mtu kusudi la kuachilia ukombozi kwa njia ya uongozi, kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya biashara, kwa njia ya kila namna. Mungu ana uwezo. Kila mmoja analo la kwake. Samson alikuwa na nguvu za ajabu sana. Lakini unajua, pamoja na nguvu zake adui alimshinda siku moja. Na alipomshinda akatobolewa macho. Na alipotobolewa macho, hapa ndipo pointi zangu zipo. Alipotobolewa macho, Biblia inasema akaanza kutumikishwa kuwa mtumwa, kufanya vile ambavyo alikuwa hawezi kufanya mwanzo, kwa sababu ule uwezo wake uliondolewa, zile nguvu zake ziliondolewa, ile haki yake ilikuwa imeondolewa na ujasiri wote, akawa anatumikishwa. Na Samsoni alipogundua hayo akasema, hapana, yupo Mungu, nitasema na Mungu. Hawa watesi nitasema na Mungu. Na ndipo nilipotoa ujumbe wa usiku wa kisasi. Akasema na Mungu. Aliposema na Mungu, Mungu akamsikia. Samsoni akasema, E Bwana, E Bwana, nakusihi tafadhali nijalie nguvu na uwezo mara ya mwisho ili nikajilipize kisasi.
Ndio.
Unanielewa eh?
Amen.
Nijalie nguvu nijilipize kisasi kwa watu hawa ambao wakati huu wanacheka, wakati huu wanafurahi na mimi nateseka, wakati huu wanashangilia mimi nahangaika, wakati huu wanasherehekea mimi napitia magumu. Naomba nguvu nijilipize kisasi. Aliomba nguvu, akaomba tena.
Ndio. Amen.
Na kipindi hicho adui zake wamejisahau, wanashangilia ushindi, lakini Samsoni anasema na Bwana. Huu ni wakati wa kusema na Bwana. Usiku huu tutasema na Bwana, na nina imani Mungu atatusikia. Atakapotusikia, kuta zinaenda kuanguka, ngome zinaenda kuanguka, watesi wanaenda kuanguka kwa jina la Yesu.
Amen. Kamanda.
Mungu akamsikia Samsoni, akamwambia nimeshakupa nguvu.
Ndio. Ndio.
Nywele zikaanza kuota.
Ndio.
Zilipoanza kuota akamuuliza jirani, sikia, hili jengo nguzo ziko wapi?
Mm. Mm.
Kaambiwa ziko eneo hili. Hebu nipeleke kwa sababu mimi sioni, wamechukua macho.
Mm.
Kapelekwa.
Mm.
Na Biblia inasema palikuwa na godown kubwa.
Mm.
Akawekwa katikati.
Mhm.
Kipindi wao wanashangilia, akazitikisa zile kuta, nguzo mbili zikaanguka.
Ndio. Ndio.
Na zilipoanguka wakafa zaidi ya wale alioua mwanzoni. Na yeye akafa hapo hapo.
Amen. Ndio.
Leo kufa mimi, kufa huyu anayezuia mambo.
Ndio. Ehe.
Lakini kwa nini usiku? Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, utaisoma yote.
Ndio.
Na neno la Mungu linasema Gideon alipoona mchana haiwezekani, alienda usiku. Na ndio maana usiku wa kisasi ni usiku, tunanyosha usiku.